Na safari.
Asante.
Najua utakuwa umechoka. Shemeji.
Abe.
Leo na safari.
Asante shemeji yangu.
Sijajua mpenzi gani anapenda kutumia kinywaji gani.
Natumia Serengeti Lite.
Shemeji hapo.
Hata mimi pia natumia Serengeti Lite.
Okay. Mhudumu.
Asante.
Mhudumu asikilize, msikilize huyu na shemeji yangu hapo.
Madam, unatumia kinywaji gani?
Serengeti Lite.
Nangu nimepata kibarua.
Kibarua?
Nataka tukapige kesho.
Kibarua gani?
Si mkulima.
Ni wapi?
Ah, mtaa wa pili pale tu.
Ana hela
Hela zipo.
au sio?
Hela za kutosha pale.
Kama zipo we nipange hapo.
Sikia, kesho asubuhi tutane pale mgodoni. Alafu tunaelekea.
Fresh hiyo imekaa.
Alafu nimekumbuka kitu. Eti dada anataka kuolewa.
Anataka kuolewa.
Aisee, hongera.
Muda si mrefu nataka kuachiwa mjumba. Si unajua tunavyoishi wawili humu ndani.
Au sio?
Mimi na dada. Kwa dada akiolewa naachiwa mimi mjumba.
Sema nini? Hiyo fresh mwanangu.
Au sio? Kwa hapa
Hapa naelekea maskani kwanza.
au sio? Nenda upange na huyo bosi wako, kama na hela ya kutosha, kesho nipitie twende.
Sema nitakucheki.
Haya.
Poa.
Mpenzi wangu. Lengo la kuita hapa kuna kitu cha muhimu nahitaji tukizungumze. Nimekaa na wewe muda sasa.
Ndio.
Nahitaji nikuoe. Nahitaji nikuweke kwangu. Uwe mke wangu sasa.
Ndio.
Tuache habari za kuwa tunaenda guest. Tunaenda wapi, nahitaji uwe kwangu moja kwa moja, sawa?
Ndio.
Na wewe ulivyo ni mzuri wa kuwa kwangu, ukawa pambo la ndani mama. Kwa hiyo hicho kitu ndio cha kuitia hapa ili tukizungumze.
Asante. Asante sana. Asante.
Na kitu ambacho nakihitaji kutoka kwako, nahitaji ukiingia ndani kwangu, sio mwanamke wa kuhangaika, sio mwanamke wa kuhangaika ndani, wewe mwanamke mmoja aliyetulia, ulivyo mzuri hivi, uzuri kaa ndani hivi, hata mtu akiwa anaingia ndio kwamba hii ni pambo la ndani, sawa? Na nahitaji hata rafiki yako ambaye shemeji yangu, naye ndiye nimleta kibiashara, ili naye aache kuwa mtu wa kuhangaika mtaani, akae atulie, afanye maisha yake.
Ndio.
Yaani mimi ninapokutazama hivi kama namuona malaika. Shemeji, I see. Nakushukuru sana kwa karibu na huyu mtu, kumshawishi akawa karibu yangu. Nakushukuru sana. Na sitokaa nikukosea hata siku moja. Eti mpenzi.
Ndio. Ndio maana nimemchagua yeye.
Are you sure? Eti.
Nzuri.
I see. Unaweza ukatumia mpenzi wangu.
Haya, asante.
Na mimi najifanya mhudumu kwa sababu I say leo ni siku special kwetu, na mimi najifanya mhudumu kwako kwa hela yangu binafsi. Mpenzi wangu, unaweza ukachukua mpenzi wangu. Ah, shemeji huyo. Shemeji huyo. Na wewe nakuhudumia. Karibu shemeji. I say.
Siku ya leo ni siku nzuri, inabidi tupongezane, yani tupeane kachazi kidogo.
I say. I say. Hii siku sitokaa nikacheza katika maisha yangu. Shemeji, hii siku ya leo imependeza.
Nimefurahi sana.
Yaani nikimwona mpenzi wangu hapa nahisi furaha sana, yaani sana.
Na mimi nafurahi.
Na eti I say, hii nimeipenda. Na nahitaji kila siku tufanye hivi.
Eh?
Tunatoka tunaenda tunapiga moja moto moja baridi. Pale nyumbani kwenu kuna furaha.
Ndio maana nakupenda shemeji. Shoga yangu umeanza kuwa makini.
Ah, mpenzi.
Mume wangu huyu.
Mpenzi sio na wivu.
Ah, sio wewe, kila mtu alinde chake bana.
Ananipenda kwa sababu napenda niwe nawatoa out.
Hata kama sikusifie hivyo bana.
Vipi, mbona uko hivi leo sikuelewi? Uko kwenye hali tofauti kabisa nilizokuzoea. Vipi?
Sikiza nikwambie wewe rafiki yangu. Unajua wewe rafiki yangu unakera sana.
Eh? Wayo tena.
Yule mwanamke unayetaka kumuoa kufai yule mwanamke. Yule mwanamke ni danga.
Umeshaanza na wewe rafiki yangu unazingua sana.
Sikiliza nikwambie. Kwanza yule mwanamke atembea na kila mtu katika mtaa huu. Hata mimi mwenyewe kaitaka kiangalia sana. Unaona? Unaona? Kashanipiga busu. Shanipiga busu. Sasa najisikia niko vizuri moyoni, yani moyoni natetemeka.
Unamaanisha ulikuwa naye?
Utani tu rafiki yangu. Mimi nilikuwa nafagia wanawake wangu wa kule baa, wananipetipeti nafunika pombe.
Ah, wewe naye rafiki yangu niliogopa mwenzio. Ah, nikasema hata mke wangu hata kunichefua huyu.
Sasa vizuri, lakini yule mwanamke hakufai, nakwambia ukweli. Mimi naona kwa macho yangu ya mawili haya.
Unanirudisha kule kule.
Sio kule kule, huu ni ukweli, ukweli kabisa nakwambia.
Hanifai tena. Nitalifanyia kazi rafiki yangu, lakini mimi najua utani. Yaani sina kujua masiara yako mengi. Hamna hiyo, hamna. Hamna hiyo ishakata, mbona muda mwingi tu. Haya rafiki yangu. Hamna shida. Haya.
Mchana makavu. Nataka kuifanyia kazi ni sawa. Sipotaka atajijua mwenyewe.
Niko naangalia mpira. Napenda mazingira kama yaliyotulia. Na siwezi kuacha kuja hapa kwa sababu ni sehemu nzuri sana. Sana, imetulia, inapendeza. Sasa mbona uongei?
Nipo sawa. Ulikuwa unasema? Ulikuwa unasema ni mpenzi?
Mpenzi, kama umeelewa basi sema tuondoke.
Hapana.
Unaongea
Unajua kichwa kiko mbali. Baby, nakuja sekunde 2. Narudi.
Tiki.
Basi naam dada.
Yaani unaboa.
Wewe unajua nipo kwenye kuvaa hapa nini? Kwa hiyo usijali. Naam dada.
Ulikuwa unaenda wapi kwanza?
Anajiandaa nataka niingie zangu kazini.
Kaka na yaani tafadhali naomba tu dakika kidogo. Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena? Zuri baya, mbona nishtua?
Mimi sitaki kujua kama baya zuri, wewe nisikilize tu.
Haya, niambie dada.
Wewe juzi si ulimleta sijui wifi sijui nani sijui mpenzi wako kumtambulisha hapa nyumbani.
Ndio, kwani vipi? Kuna shida?
Kwanza ninywe maji. Yaani unajua kaka, unajua hakuna kitu kibaya kama mtu unayempenda baadaye akaja kukusaliti. Hilo jambo ni baya sana kakangu.
Dada, una maana gani kuongea hivyo?
Utanielewa tu. Na nimemwona wifi.
Umemwona wifi yako?
Nakwambia hivi, nimemuona wifi akiwa na bwana mwingine.
Ha?
Wanakula, wanakunywa, yani meza ilikuwa imejaa vinywaji, bia, yani ni mlevi huyo.
Ah, utani wako ushaanza wewe.
Utani?
Ah.
Utani gani? Binti mwenyewe nimekuta amevaa kinguo, yani anaonyesha uchi kabisa. Ni kale ni kamalaya tu kaka, kakufai kale.
Dada wewe ndio umemfananisha.
Yaani mimi nimfananishe wifi yangu uliyemleta hapa kumtambulisha kwetu, kwa macho yangu nilimuona mimi. Kaka nahisi wewe hauko sawa. Yaani wewe kinachokufanya usimwamini dada yako hauko sawa. Mimi nakwambia hivi.
Dada nakuamini, lakini kwa hili sidhani kama ni kweli. Mke wangu namwamini sana na sidhani kama inaweza kuwa hivyo.
Unasema?
Maana mimi najua nimempata kwa wakati gani.
Nahisi wewe hujatulia. Twende pale ukanikuelezee vizuri.
Basi.
Dada,
Marahaba, jambo. Naona huko unajisomea somea hapo.
niko najisomea.
Dada yako Rehema nimemkuta.
Dada hamna. Ameenda sokoni.
Naenda sokoni.
Ila karibu unaweza kukaa.
Sijui nimsubirie, sijui niende nitarudi.
Maki anafikiri sasa hivi anakaribia kufika. Unaweza ukamsubiri.
Nimsubirie kweli? Hamna, niende. Akija mwambie hivi rafiki yako alikuwa amekuja. Nisiporudi huku, mwambie muda wa saa 10 aje nyumbani na shida naye.
Sawa.
Haya. Mimi naenda.
Haya.
Baki salama.
Baby, nimekuja kusikiza wito wako.
Kaa chini kwanza.
Hamna shida. Niambie.
Kwa nini juzi ulinikimbia?
Nilikukimbia kwa sababu nilimwona yule wiki yangu na yule kijana ninayemwambia anataka kunioa. Si unajua wale wazazi wangu kabla hawajafariki walikula maagano kwamba ni lazima anioe. Kwa nilimwona huyo ndio nilihofia nikaamua nitoke kidogo. Lakini naomba nisamehe mpenzi wangu. Si unaelewa tena, nilikuwa nimeshakueleza vizuri. Bora hata ningekuwa nimekuficha, lakini nishakwambia kila kitu.
Kwa hiyo mpenzi, uko serious na yule kijana kuoe kweli?
Ndio, itabidi anioe. Ila siku hiyo ananioa, siku hiyo ndo atanitorosha. Maana wewe ndio chaguo langu, ila ni chaguo la wazazi, sio chaguo langu.
Sio mpenzi. Hata niache kukimbia kwako.
Eti,
Nakupenda sana.
nakupenda pia.
Asante. Na usije ukaniacha.
Sitakuacha kwa sababu wewe ni chaguo langu.
Eti. Asante kwa ajili yako.
Eti.
Dada, ina maana leo hutoki?
Mimi leo sitoki.
Dada, nilikuwa nataka niende kwa bibi nikachukue karanga dada. Sawa dada.
Wewe kurudi mdogo wangu.
Sawa.
Usichelewe basi.
Sawa dada, bye.
Haya, kwa heri. Msalimie bibi.
Sawa.
Shoga yangu. Naona uko kwenye usafi.
Ndio, ngoja nitengeneze mazingira, si unajua naenda kuolewa. Mpaka niondoke hapa mazingira niache safi.
Hivi viatu vya nani? Siku hizi una mtoto?
Asina mtoto sema tu mimi naishi vizuri na majirani. Kwa mama yake ajisikii vizuri nikaona nisaidie kuosha viatu. Si unaona katoto kajirani.
Dada, mambo? Ujambo? Mama yupo? Niambie sasa shoga yangu, unajipya gani?
Sasa unajua nini? Ila mimi nataka wewe ndio uje unisindikize siku ya kuolewa. Alafu michongo mingine nitakupa baadaye.
Mimi niko tayari shoga yangu.
Najua huwezi ukaniangusha. Kwa hiyo naomba ujipange vizuri.
Si
Yaani hiyo siku tunafika alafu
tuna yeyu. Hiyo ndo mchongo.
Haya poa basi, mimi nimeshakuelewa. Kwa kazi yote nakuachia wewe hapo.
Haya, mimi niko tayari.
Haya poa.
Mimi niende.
Haya poa basi baadaye.
Haya. Niende.
Haya poa shoga yangu.
Haya.
Tutakuwa tunawasiliana.
Haya poa.
Haya.
Simama tulia. Tulia. Jamani, karibu sana. Karibu wanangu, umetukuta hapa ndo kwa mzee Mgisha Fabregas.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Tumekaribia dadangu.
Asante. Piga ngoma huko kwanza tucheze.